Yes, mtazamaji wa VOT Media, tupo tena na mbunge wa jimbo la Nyamagana ndugu yetu Stanslaus Mabula maarufu kama mtoto wa mjini. Naomba utuelezee mwenendo mzima wa ziara ya rais kuanzia siku ya hapo ya juzi Jumatatu mpaka leo Jumatano anapotamatisha ziara yake. Mwenendo mzima kwa jimbo letu la Nyamagana na jiji zima la Mwanza imekaaje?
Kwanza nimshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mwanza na kamati yake nzima ya maandalizi ya kuhakikisha kwamba ugeni wa Mheshimiwa Rais unakuwa na mafanikio. Lakini nikishukuru sana Chama cha Mapinduzi kuanzia ngazi ya mkoa, ngazi ya wilaya, ambao kiukweli wamehakikisha kwamba wanachama na wananchi wanashirikishwa kwa 100% na wanajitokeza kwa wingi toka siku Mheshimiwa Rais anafika mpaka leo hivi tunavyohitimisha ziara yake kwenye mradi wa mwisho wa hoteli ya NSSF. Maana yake ni kwamba katika maeneo yote ambayo Mheshimiwa Rais amepita kumekuwa na mwitikio mkubwa na mzuri wa wananchi waliojitokeza kumpokea na kumsikiliza. Na hii tafsiri yake ni kwamba kama ulivyoona kwamba kazi kubwa sana Mheshimiwa Rais amefanya katika mji wa Mwanza na mkoa wa Mwanza, na hizi ulizoziona zinasemwa na kutangazwa ni sehemu kidogo sana ya kazi kubwa iliyofanywa. Kwa hiyo mpaka sasa tunasema ziara imekwenda vizuri na tunamshukuru sana sana Mheshimiwa Rais kwa moyo wake wa upendo, na umeona kila tulichosema amepokea na kilichotakiwa kutolewa maelekezo amekitolea kwa wakati huo huo. Kwa hiyo hatuna deni naye kwenye ziara hii kwa kweli. Tunamwombea Mungu amtunze ili wakati mwingine arudi tena ziarani hapa.
Labda ni miradi gani ambayo imesalia sasa ambayo ipo kimkakati zaidi kukamilisha Ungwe mpaka 2025?
Iko miradi mingi, tuna mradi wa maji ambao tunautegemea sana, tuna miradi mbalimbali ya mabarabara ambao haya maeneo mawili ni changamoto kubwa kwa wananchi wetu. Kwa hiyo tunategemea yakikamilika vizuri, hatuna shaka kama alivyosema Mheshimiwa Rais atarudi tena kuja kuyazindua na kujiweka sasa kwenye mazingira ambayo yatatusaidia.
Sambamba na hilo, ndugu mbunge, tunatambua kabisa ili shughuli za maendeleo ziweze kwenda vizuri, afya pia ni muhimu sana. Ripoti inasema kwamba zaidi ya watu 126,000 wanatumia ARV kwa jiji la Mwanza. Wewe kama mbunge wa jimbo la Nyamagana ambapo ndo manispaa kabisa, unahakikisha vipi kwa kwamba watu wanaepukana na janga hili la virusi vya ukimwi?
Kwanza mi sina takwimu sahihi, lakini ni jambo ambalo serikali inatoa utaratibu na inatoa taarifa na matangazo mbalimbali, vikundi vya hamasa na maeneo mengine tunahimizwa kujitunza, kujikinga na kuwa waangalifu, kwa sababu gonjwa hili bado lipo na linaondoa watu wengi. Ni wakati wa kila mmoja kuchukua hatua na kuhakikisha kwamba tunapunguza maambukizi na kuondoa kabisa ili tufikie kwenye yale malengo ya 999.
Shukrani sana.
Shukuru sana, asanteni.
Asante.
Hello Tanzania.
Hello?
Sisi ni Yazidi Hardware, suluhisho la vifaa vya ujenzi. Tunauza cement, nondo, misumari, mabati na rangi. Sijasahau viwanja, nyumba za kuishi na mashamba. Yazidi Hardware tunapatikana Nyashishi Buhongwa jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0755824475 au simu namba 0768652514. Yazidi Hardware, experience more.